Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Mbele yetu wadhaifu shahr Ramadhana, kitabu hiki kwa maana majukumu na kazi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwandalizi wa kitabu hiki kwa kusambaza ni Muhammad bin Suleiman al-Muhanna. Bi'aunillah subhana qadimna safha ya 88 ambapo ni al-majlisul awwal, majlisi ya kwanza, fi fadli siyami, katika fadhila za funga. Fi sahihaini, katika Bukhari na Muslim imekuja hadithi an Abi Hurairah anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala kullu amali ibni adama lahu, matendo yote ya mwanadamu ni yake. Alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700 dhif, sawa kumi, afwan, jema moja huwa analipwa mja bi ashri amthaliha, kwa 10 mfano wake, hadi nyongeza idadi hiyo iliyotajwa hapo 700 dhif, sawa. Qala Allahu azza wa jalla illa siyama, ni hadithi al-Qudusi, sawa eh? Isipokuwa funga, fa inna li wa ana ajzi bihi, funga hiyo ni yangu mie na mimi ndio nitakayelipa. Ulama al-umma bihasabi hadha al-kitab fasalu hadha al-maana, wamepambanua maana hii biamrain, kwa mambo mangapi? Mambi mawili, tutayaona hapo mbele. Limadha asnada Allahu sauma fi nafsihi, sawa. Vipi Allah ametegemeza saumu ndio yake na ndio atalipa, haya matendo mengine analipa nani? Sawa, atatoa sababu ulama katika uchambuzi wa hilo. Limadha faala dhalika Allah, kwa nini Allah amefanya hivyo? Akasema innahu taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, huyo mwanadamu bwana anayefunga kaacha matamanio yake, chakula chake, kinywaji chake kwa ajili yangu. Lisaimi farhatan, kikweli aliyefunga ana furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha ya kwanza ni wakati anapofuturu. Kweli jamaa anashindilia, anashiba, anasema sikia alhamdulillah, leo nilishikwa, anasema. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha nyingine wakati anapokutana nani? Na Mola wake. Wala khulufu fami saimi, na pia harufu mbaya ya mdomo aliyefunga, inda Allahi, mbele ya Allah, atyabu min ri'il miski, inapendeza kuliko harufu ya miski. Sasa hii ni kwa mwanadamu she, eti ni kwa nani? Kwa Allah, si kwa mwanadamu. Wanadamu inanuka tu she mbaya. Umeelewa vizuri? Usije ukakaa unaenda kuswali msikitini, domo linatema hata singi lina afadhali, sema hii ni atyabu inda Allah min ri'il miski. Sasa hiyo ni kwa Allah mzee, utawakera watu pale. Fika mahali sasa watu watakuwa na swali kwa kusubiria kwanza urudi. Sasa huyu jamaa anaswali hapa wanakutega. Sawa boss. Wa fi riwayatin kullu amalin libni adama lahu ila siyam, matendo yote ya mwanadamu ni yake isipokuwa funga. Fa inna li, akasomu hiyo funga ni ya nani? Ni yangu mie. Tumesema atafanua pande zote hizo kwenye sehemu mbili, kwa sababu Allah anaitegemea saumu ni yake yeye na ndio anailipa, sio eh? Fi riwayati lil-Bukhari likulli amalin kafara, sawa. Wa saumu li wa ana ajzi bihi, sawa. Kila matendo yanafuta madhambi. Wa saumu li, na saumu ni yangu mimi na mimi ndio ninayelipa hiyo saumu. Wa kharajahu al-Imam Ahmad min hadha al-wajhi wa lafdhuhu, na tamshi lake limekuja ukisema kullu amali ibn adama kafaratun, kila amali ya mwanadamu ni kafara la madhambi, illa sauma, isipokuwa saumu. Wa saumu li, na saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi. Fa inna siyama min as-sabri, hakika funga ni miongoni mwa subra. Waqad qala Allahu innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Allah akasema bila shaka ni hivyo watatekelezewa wale wenye sifa ya subra malipo yao bighairi hisab, basi na nini hisab. Allahumma ja'alna min as-sabirin.
Wasabru thalathatu anwa, uvumilivu ama subra iko aina ngapi? Tatu. Baadhi ya wasemaji wanasema kuna uvumilivu na kuna nini? Subra. Subra ni kuhitajia Allah ataleta mbadala wa kile, si ndivyo? Hapo kipindi hicho unakuwa ndani ya subra na Allah atakulipa. Uvumilivu ni ule ambaye potilia mbali basi tu acha niende hivyo hivyo tu, lakini yaani unaona hichi kitu kama kimekwama na hakiwezekaniki, basi sasa hivi acha tu hivyo hivyo. Bado hujaelewa? Eh? Na kipindi hicho unakuwa hutegemei kwamba kunaweza ukapatikana mbadala wa jambo lile, yaani ile potilia mbali. Sio, nielewe vizuri eh? Hata ndoa za leo zimefikia hapo. Bana kwa vile tu tumeshazaa tumenini, si ndivyo? Basi tu yani hivyo yani. Sasa kwa hiyo mtu anaishi tu kwenye ile ndoa ni kwa sababu ya kutathmini amezaa, lakini hakai kwenye ile ndoa kwa yale anayepitia kwa kuvumilia apate thawabu. Ameshikwa tu pale kwa sababu na nini. Wapo wanaeleza pia katika sura hiyo. Subra ya kwanza ni sabrun ala taati llahi azza wa jalla, ni kuwa na uvumilivu katika kumtia Allah azza wa jalla. Wa sabrun an maharimillah, sehemu ya pili ni kuwa na uvumilivu, kuwa na subra kuepukana na maharamisho nani ya Mungu. Uwe na usubra eneo hilo, sivamie yale ambayo Allah ameyakataza. Wa sabrun ala aqdari llah, lakini pia na kuwa na subra katika zile qadari za Allah almu'lima, zinazoumiza, sawa zenye kutia maumivu. Unafikwa na qadari ya Allah ngumu kweli kweli, uwe na subra nayo mzee. Watajtamiu athalathatu kulluha fi somi, yote hayo matatu yanajumuika fi somi, katika somo. Tajtamiu yanajumuika thalathatu matatu, kulluha yote, fi somi, katika nini? Katika funga. Hayo yote yamo. Kuvumilivu kumtia Allah ndio kule kushinda na njaa, unamtia Allah pale, si ndivyo? Ukiwa umefunga unaepuka maharamisho, sawa? Ukiwa umefunga yote hapo hapo. Fa inna fihi sabran ala ta'ati llahi wa sabran amma harrama Allahu ala saim min ash-shahawat wa sabran ala ma yahsulu lisaimi fihi min alami al-ju'i wal atashi wa dha'fi an-nafsi wal badani, sawa. Kwa hiyo ndani yake anapata uvumilivu juu ya kumtia Allah na anapata pia uvumilivu kuepukana na yale ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu, ala saimi, kwa mwenye kufunga, mina shahawati, kutokana na matamanio, wa sabran ala ma yahsulu lisaimi, lakini pia anakuwa na uvumilivu kuhusiana na yale ambayo yanapatikana lisaimi, kwa mwenye kufunga, fi ndani yake, min alamil ju'i, kutokana na yale maumivu ya njaa, sawa, machungu ya njaa, ya atash na kiwi, wa dha'fil badan, lakini pia na kudhoofika mwili wa nafsi, kudhoofika nafsi yenyewe, albadan na mwili. Sasa nafsi ni ipi na badani ni ipi? Hapa kuna migogoro sana wanaochuoni, sawa? Wengine wanasema nafsi ndio ile huwa inatolewa ile ndio inakusudiwa. Umeelewa vizuri? Na ukienda na kanuni hiyo, anasema ndio maana hata kwenye ibara ya aya ile ikahutubia kwa muannath, si ndivyo? Inasemaje pale ile aya? Irji'i ila rabbiki. Hadha al-aya tuqra'u fi al-mudhakkar wal muannath. Yani kama kafa kwenye wale wanaosoma talakini, sivyo? Utakuta imesomwa aya hii. Sasa bwana, irji'i ila rabbiki, nani hapa, mwili ama nafsi? Hiyo kazi ni yako, ni kuachia. Wa hadha al-alamu an-nashi'u min a'mali ta'ati, maumivu haya yanawezalikana kutokana na utekelezaji au utendaji wa utiifu, kutokana na matendo ya utiifu. Yuthabu alaihi sahibu, analipwa thawabu kuhusu matendo hayo muhusika anayeyatenda. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah fil mujahidina, kwa wale watu wenyewe wafanya jitihada, wale mujahidin. Dhalika biannahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah. Mujahidina wale mabwana kwenda kwenye njia ya Allah, sivyo? Anasema dhalika liannahum, kwa sababu wao, hakika wao, la yusibuhum dhama'un, Hawatopata wao na kiwi, wala nasabun, wala tabu, sawa, wala makhmasatun, wala njaa, fi sabila, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wala yatauna mautian, na wala ni wapi mahali ni wala yatauna, ndo hapo eh? Wala yatauna mautian, wala hawaendi popote au hawaendi sehemu yoyote au hawaendi mahala yaghidhul kufara, ambapo sawa hiyo sehemu itawaudhi wale makafiri, kwamba yaghidhul kufara, kwamba itawakera makafiri. Wala yanaluna min aduwwin naila, si ndivyo eh? Wala watapata chochote kutoka maadui, illa kutiba lahum bihi amalun salih, isipokuwa wataandikiwa wao kwa jambo hilo matendo mema. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hapotezi matendo ya watenda wema, wenye kufanya mazuri. Namuelewa waheshimiwa eh? Dhani tusimamie hapa, na nimechoka choka hapa. Wallahu waliyu at-tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi.